Mheshimiwa Makamu wa Rais, reli yetu kama ulivyoelezwa na wataalamu, tuna fezi mbili na nyingine zitaendelea. Fezi ya kwanza imeanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro ya kilomita 300, na reli ya pili itaanzia Makutupora pale Dodoma mpaka Makutupora ambayo ni kilomita 422. Na mpaka sasa hivi kama ulivyoelezwa tunakwenda vizuri sana kwa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa ujumla wake hii treni kama ulivyoelezwa inatumia umeme na tunategemea itakuwa na ufanisi mkubwa sana kwa uchumi wa nchi yetu. Kuna mambo mengi sana yanazungumzwa, lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Makamu wa Rais, wewe na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri mmefanya kazi kubwa sana, na sisi tunafanya kazi ya kuhakikisha tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuhakikisha kwamba hii reli inawezekana. Maneno yote yaliyokuwa yanasema kwamba haitawezekana, tunataka tuwaprove watu kwamba walikuwa si sahihi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, reli hii itakuwa na faida nyingi sana kwa upande wa usafirishaji. Tunategemea tutasafirisha mzigo mkubwa sana ndani ya nchi, lakini na nchi zote zile ambazo hazipakani na bahari, ambazo kwa kweli zinatutegemea. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuna karakana kubwa ambayo tunategemea kuijenga pale Kwala. Ndio maana nilijisahau pale nikasema Kwala. Kuna karakana kubwa sana tutaijenga pale Kwala ambayo itakuwa jirani kabisa na ICD. Kuna bandari kavu pale ambayo inajengwa na mamlaka yetu ya bandari. Hatutegemei mizigo ikae bandarini, itakuwa ikishuka pale inaletwa moja kwa moja mpaka Kwala, alafu na kipande cha reli. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa ninapozungumza tayari njia imeshatengenezwa kwa ajili ya kuja pale Kwala kwenye ICD kuunganisha. Kwa hiyo tunategemea itatuletea urahisi sana na itafungua mji wetu wa Dar es Salaam kuwa mji mzuri na wa kisasa zaidi. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama ulivyosikia, ajira ni nyingi sana za Watanzania, na kati ya vibarua 5800 waliopo asilimia 97 ni Watanzania. Lakini hizo ni ajira za moja kwa moja kwenye reli, lakini kuna ajira za nje ya utaratibu wa reli nazo ni nyingi. Kuna kina mama ntilie, kuna watu mbalimbali ambao wanashirikiana nao wanasaidia katika kuleta uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuna changamoto kidogo, si vibaya nikikuelekeza, nikikwambia ili utusaidie. Tuna changamoto ya ulipaji wa fidia. Mpaka hapa katikati tulikuwa tunadaiwa bilioni 83, lakini tunashukuru hazina wameanza kidogo kidogo kutusaidia. Wakati mwingine tunakwama kidogo kutokana na kuto kulipa fidia. Maeneo ya pale Makutupora kuna kipande ambacho kinahitaji tuwalipe wananchi fidia, na tuliwaomba walikubali. Tumeshaingia gharama za kuhakikisha kwamba kupitia wizara, kupitia chuo cha ardhi wameshatengeneza hiyo gharama, na tunajua kwamba tukiwalipa wataturuhusu ili tuweze kuendelea vizuri. Tusingekuwa asilimia 3 tu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kipande cha Morogoro mpaka Dodoma tungekuwa zaidi ya asilimia 3 kama tungekuwa tumeshalipa. Tunakuomba sana Mheshimiwa Makamu wa Rais utusaidie. Sisi wenyewe tunawasiliana na Wizara ya Fedha na wanasaidia, lakini nadhani kunahitajika msukumo kidogo ili tuweze kumaliza shughuli yetu kwa wakati.